Ni daktari bingwa mshauri mwandamizi maradhi ya ndani, magonjwa ya ndani na maradhi ya moyo. Nipo taasisi ya Jakaya Kikwete Muhimbili, lakini ni daktari wa familia, lakini pia ni daktari wa muda mrefu wa Dr. Membe. Kwa hiyo kwa kifupi labda nieleze tu sababu kubwa ambazo zimefanya Mheshimiwa Membe amefariki dunia. Mheshimiwa Membe amekuwa mzima na amekuwa na afya ambayo imeimarika miaka yote. Hajai kuwa na tatizo lolote sugu la kusema kama ana pressure, magonjwa yote ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa yote hajai kuwa nayo. Kilichotokea ni kwamba amepata maambukizi ya ghafla ya mfumo wa mapafu hewa, ambayo ikapelekea ikatengeneza mgando wa damu kuwa nzito na kuzuia mapafu kupeleka oksijeni. Kwa kitaalamu tunaita ni pulmonary embolism. Na hii ni complication ambayo inajitokeza mara kwa mara sana wanapokuwa wanapata wagonjwa maradhi ya pneumonia ambayo inasababisha mgando wa damu kuganda. Kwa hiyo niondoe tafrani au niondoe mchanganyiko ambao umekuwa ukizungumzwa huko mtaani kwamba aidha Mheshimiwa Membe ameuawa, amepewa sumu, amepata matatizo mengine. Hiyo imani iondoke. Tunaeleza taifa ni kifo cha kawaida ambacho mwanadamu yoyote ingeweza kumkuta, hata mimi mwenyewe. Kwa hiyo mheshimiwa amepumzika. Kumbuka virusi vya hewa vinazunguka na unaweza ukapata hiyo homa mtu yoyote, na kutokana na complications kwamba matatizo haya ameanza nayo juzi kama homa ya kawaida, kifua na nini, na akawa anapata dawa zake za kawaida, lakini ghafla usiku wa leo alipata shida ya kupumua, ikaonekana akimbizwa hospitali na ikaonekana njia ya mapafu ikawa ina changamoto kwa sababu mgando wa damu umeweza kuzuia damu kufika kwenye sehemu ya kupata oksijeni kwenye mapafu. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo Mheshimiwa Membe imemmaliza. Tunaita kitaalamu ni pulmonary embolism ambayo imesababisha acute respiratory failure, ambayo ni kifo cha kawaida kabisa ambacho mtu yeyote anaweza kukipata anapopata shida ya mgando wa damu.